Yetu inaanzia hapa. Tunamwona huyu mrembo jina lake anaitwa Akom, akiwa hapa nyumbani kwake, yupo katika shughuli za kila siku za kike, anaandaa hapa chakula na nini. Sasa hapa nyumbani wamekuja marafiki wa bwana yake, wako huku nje wanapigapiga stori za hapa na pale na nini. Sasa Akom baada ya kumaliza kuandaa chakula akaenda kuwaita ili waje wapate chakula. Sasa Akom baada ya kusogea karibu yao akamsikia bwana yake ambaye anaitwa Derek anawaambia marafiki zake kwamba yeye chaguo la mwanamke ambaye anamhitaji katika maisha yake ni mwanamke skin, yani mwembamba na mweupe. Sasa Akom yeye ni mwembamba lakini sio mweupe. Sasa Akom baada ya kusikia ile kauli kutoka kwa mpenzi wake Derek, alafu marafiki zake wakawa kama wanambishia hivi, lakini yeye akawa anakazia, anawaambia jamani, mimi nieleweni, mimi mwanamke ambaye nitakuja kumwoa ni mwanamke mwembamba mweupe. Aisee, Akom ile kitu ilimuuma vibaya, kwa sababu Derek yuko naye kwa takriban sasa miaka 5, ni wachumba hawa. Lakini leo kamsikia Derek anamwambia marafiki zake kwamba yeye mwanamke ambaye atakuja kuishi naye ni mwembamba mweupe. Sasa Akom akijitazama yeye hiyo sifa ya weupe hana. Sasa akawaza kweli kweli, akakosa hata nguvu ya kuwaita waingie ndani wapate chakula, kwa sababu Derek alikuwa bado anaendelea kukazia kauli yake kwamba anataka mwanamke mwembamba mweupe ndo atakayeishi naye katika maisha yake. Akomu akarudi ndani akiwa amechoka kweli kweli. Kesho yake ofisini anaonekana hana raha. Rafiki yake ambaye anaitwa Nancy akawa amekuja hapa na kumkuta Akom hana raha. Akamwambia Akom, nini shida? Akom akasema kwamba Nancy, naomba unisaidie kitu kimoja. Hivi unaweza ukawa unajua losheni nzuri ambayo inaweza ikamtakatisha mtu mweusi akawa mweupe pe? Sasa Nancy akasema, hivi wewe umechanganyikiwa? Ngozi yako ilivyo nzuri hivyo, mtu yoyote yule anatamani kuwa na ngozi kama yako, leo unataka kuiharibu kwa kujikrimu? Hebu acha kuwaza huo upumbavu. Lakini Akom hakukata tamaa. Akom bwana akawa amepitia losheni fulani hivi sehemu fulani, amefika nyumbani akasoma maelekezo kwenye losheni. Maelekezo anasema jipake mwili mzima hii losheni pindi unapotaka kulala. Basi Akomu akafanya kama ambavyo ameelekezwa kwenye losheni. Losheni baada ya kuiweka tu usoni pale pale ikaanza kumbabua mwili wote ukawa unawaka moto. Akakimbia washroom kwenda kuna. Baada ya muda mfupi kupita, Akomu usoni akatokwa na vidonda vidonda azifu kama mtu amebabuka. Ile losheni imemfanya kitu mbaya. Sasa Derek alikuwa hapa akamwona Akomu uso wake umebabuka babuka, akamwambia vipi, umekuwaje? Akomu akamwambia kwamba nilipita sehemu moja kununua losheni, lakini ile losheni bwana, kumbe sio, imeniharibu uso wangu. Sasa Derek akamwambia kwamba ina maana wewe siku zote sago unajipaka aina moja ya losheni, iweje leo ubadilishe? Akasema nilitaka tu nijaribu, lakini ndo hivyo. Akamwambia kwamba basi natakiwa uende kwa daktari wa ngozi, la sivyo mimi sitakuwa tena na wewe kwa sababu hauvutii tena. Jamaa akaondoka pale. Baadaye tunaoneshwa Derek bwana, kumbe waga na kamchepuko kake keupe, alafu kamodo balaa. Sasa Derek anakapenda kinyama haka kademu. Na hapa bwana kale kademu kanamwambia Derek nina shida, alafu ni kanafunzi kanamwambia ada yangu imeisha, sehemu ambayo nakaa pia kodi imeisha. Derek anasema usiwaze baby, nitakupatia hela, chochote ambacho nakihitaji mimi nitasimamia. Huyo binti anaitwa Kelly. Kelly kaushika na kuteka moyo wa Derek vibaya. Ndio maana Derek alikuwa anamwambia marafiki zake kwamba yeye mwanamke wa ndoto zake ni mwembamba mweupe na ndo mwanamke ambaye yuko naye, lakini ndani mchumba wake ni mweusi na hana zile sifa ambazo Derek anazitaka. Tunarudishwa nyumbani kwa Derek, ni asubuhi, yuko hapa Derek anapata breakfast aende kazini. Sasa mwamba akaambiwa na mwanamke wake kwamba naona kama vinywaji vimeisha humu ndani, naomba unipe pesa nikanunue. Derek akasema kwa sasa mimi sina pesa, unaonaje hilo swala ukilisimamia wewe? Mimi nitasimamia wakati mwingine. Akomu akasema hakuna shida. Derek hana pesa nyumbani, lakini kwa ule mchepuko wake anamwaga pesa kama hana akili nzuri. Basi baada ya pale breakfast yenyewe Derek hakuielewa, so akawa ameondoka kwenda kazini. Akomu akabaki pale anasikitika tu, anamuona mwanaume wake anazidi kubadilika kila itwayo leo. Akomu akawa amekwenda naye kazini, akakutana na rafiki yake Nancy hapa. Nancy akamwambia, da Akomu, bora ngozi yako imerudi kama mwanzo, kwa sababu ulikuwa umeharibikia sana uso wako. I say, yani unataka kubadilisha ngozi yako kisa mwanaume? Mwanaume ambaye uko naye zaidi ya miaka 5 kwenye uchumba na hata hakuoi. Yani hujui tarehe wala mwaka wa ndoa yako na huyo mwanaume, lakini unajisumbua kweli kweli kwa ajili yake. Aisee, ile kitu Akomu ilimpiga moyoni, akaona ni kweli kabisa. Yani niko na mwanaume zaidi ya miaka 5, Lakini hata sijui lini naolewa. Baadaye Akom akaenda kuonana na binamu yake. Sasa cha kushangaza ni kwamba binamu yake Akom ni Kelly, mwanamke ambaye anapendwa vibaya na Derek. Yaani Derek humwambii kitu kwa Kelly, anamwaga pesa vibaya, lakini akifika ndani anasema hana pesa. Sasa Akom na Kelly wote hawajui kwamba wanadeti na mwanaume mmoja. Akom anajua mwanaume wa Kelly anaitwa D, yaani Derek alijitambulisha kwa Kelly anaitwa D, na Kelly anajua mwanaume wa Akom anaitwa Derek. Kwa hivyo maana yake wote wapo kwenye mahusiano, lakini Akom hajawahi kumuona mwanaume wa Kelly na Kelly hajawahi kumuona mwanaume wa Akom. Sasa siku hii bwana Akom amekuja kumuomba ushauri Kelly kwamba mwanaume wake siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa imefika, imekaribia. Kwa hivyo anaomba ushauri kwamba amfanyie kitu gani kizuri na nini. Kelly akasema kwamba hata mimi pia siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa bwanangu, yani ni siku hiyo hiyo bwanako pia alizaliwa. Manake ni kwamba wote wanashare siku moja birthday. Sasa Kelly akasema kwamba unaonaje kama hiyo siku tukutane wote tufanye kitu wote kwa pamoja, kwa sababu pia itatusaidia wote kufahamiana. Bwanangu utamjua, bwanako nitamjua, na wao pia watafahamiana vile vile. Basi wakawa wamekubaliana pale kwamba yes, watafanya kitu kama hicho. Basi siku ya birthday ikiwa imefika, Akom yuko hapa anaandaa vitu na nini, akampigia mchumba wake ambaye ni Derek ili aje kwa sababu wageni wameshafika nyumbani, yeye anadai bado yuko ofisini. Sasa Derek akamwambia kwamba usijali baby, nakuja, wewe andaa tu kila kitu, mimi nakuja. Sasa Derek bwana, kumbe yupo na mchepuko wake Kelly, na walikuwa wamepanga kwenda sehemu kusherehekea pamoja siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya Derek. Basi bwana akawa ameondoka pale na kwenda kwenye restaurant moja hivi, wakala wakaenjoy wakafurahi, Derek pamoja na Kelly. Huku nyumbani tunaoneshwa hali ya Akom ni mbaya vibaya. Mpaka sasa hivi mwanaume wake hajatokea. Mwanamke kapambana kaandaa birthday party kwa ajili ya mwanaume wake, ndo hivyo mwanaume hajatokea. Basi marafiki zake Derek pamoja na Nancy wakaanza kumbembeleza Akom kwamba achukulie poa tu kwa sababu mwanaume yuko kwenye majukumu ofisini na hana cha kufanya. Basi wakasema waenjoy tu wenyewe hata bila uwepo wa birthday boy. Upande wa pili tunaoneshwa Derek baada ya kumaliza out yake ambayo alitoka na Kelly kwenda kusherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, basi akamrudisha Kelly hosteli kwake anapokaa kwa sababu Kelly bado ni mwanafunzi. Wakaagana pale kwa makisi na nini, kisha mwamba akarudi nyumbani. Sasa amefika nyumbani, Akom kamaindi balaa, yani hataki kusikia chochote kutoka kwa Derek. Derek akaomba msamaha pale, akamwambia nisamehe sana, lakini kikao kilinibana vibaya, kwa nikakosa hata muda wa kutoka. Akom akasema hakuna shida, basi nenda kaoge kisha uje ule. Derek akasema hapana, nimeshiba, nimekula huko nilipokuwa kwa sababu kikao kilikuwa kirefu sana, kwa hivyo nilitoka na njaa. Akom akazidi kuumia zaidi kwa sababu kaandaa chakula, hata chakula tu mwamba kakataa kukila. Kesho yake ofisini, Derek yuko hapa na rafiki yake. Jamaa anampongeza kweli kweli rafiki yake kwa kumwambia kwamba asanteni sana kwa kwenda huko kunisapoti. I say light kama nyie msingelifika pale, I say ingelikuwa ni mbaya zaidi. Rafiki yake akamwambia kwamba lakini Derek, huoni kwamba unaumiza hisia za Akom? Kama humpendi kwa nini usimwache? Akasema hata mimi pia niko natafuta njia za kumwacha, lakini sasa nashindwa nini cha kufanya kwa sababu ndo hivyo niko naye kwa muda mrefu, lakini simpendi kabisa, mimi nampenda Kelly. Tunarudishwa ofisini kwa Akom. Akom ametembelewa hapa na bosi wake leo. Huyu bosi ni anampenda vibaya Akom, lakini Akom ndo hivyo akashamkataa bosi kwa sababu yuko na mchumba wake Derek. Sasa bosi bwana akati tamaa, mwamba bado anazidi kufukuzia mzigo. Leo bwana amekuja na project, anamwambia Akom, naomba unisaidie kwa sababu kuna position ambayo naiwania, kwa hivyo kuna vitu ambavyo nataka unisaidie. Akom akasema hakuna shida, malipo yangu yatakuwa ni nini? Bosi akamwambia kwamba malipo yako nadhani utatoka out na bosi for dinner. Akom akasema hapana, mimi malipo yangu nitahitaji milioni 3 naira endapo hii kitu tukifanikisha. Bosi akasema hakuna shida, kwa hilo limeisha. Mwamba akawa ametoka mle ofisini kwa Akom. Baada ya kutoka, rafiki yake Akom ambaye ni Nancy akaingia mle na kumwambia Akom, huyo bosi anaonekana anakupenda sana. Na bosi bwana hakuingia kwa Akom kapa, bali alikuja na lunch hapa akamletea Akom. Sasa Nancy akamwambia kwamba huyu bosi anaonekana anakupenda, anakuletea hadi lunch. Sasa Akom akasema mimi siwezi kuwa naye kwa sababu niko kwenye mahusiano, niko na mchumba. Sasa Nancy akamwambia oho, kama hutaki kumkubalia lunch yake unaipokea ya nini? Hii lunch naenda kuila mimi. Akom akasema we, ukienda kula lunch yangu tunagombana. Akom akasema lakini huyo ni bosi wangu ameniletea tu lunch. Akasema kwani sisi sio bosi wetu? Mbona hatuletei sisi, anakuletea wewe? Nancy akawa ametoka na kile chakula mle kwa Akom. Baadaye nyumbani Akom anaonekana yuko busy hapa, yuko na ile kazi ambayo kapewa na bosi wake.
Derek yuko mezani anapata chakula. Derek akamuuliza Akom, vipi, naona kama uko busy sana leo. Akom akasema ya, nina kazi hapa nimepewa na bosi wangu. Jamaa akawa ameondoka kwenda kulala chumbani. Amefika chumbani, jamaa akampigia simu mchepuko wake Kelly na kumwambia mimi nakupenda sana wewe mwanamke. Kelly akamwambia kwamba baby, nina shida. Kodi yangu ya hapa ninapokaa imeisha, lakini pia ada shuleni na yenyewe imekata, lakini pia kuna vitu ambavyo navihitaji. Jamaa akamwambia hakuna shida, akamtumia pesa pale pale. Kelly alifurahi kweli kweli. Jamaa kwa Kelly anatoa hela kama mbwa, lakini akiombwa na Akom pesa matumizi ya mle ndani, mwamba anasema hana. Basi kesho yake Akom yuko hapa anaoshaosha vyombo na nini. Derek hapa akaja akamwaga jamaa anaelekea zake ofisini. Sasa Akom akaona kama amekaa na Derek takriban miaka 5, lakini anaanza kuona mabadiliko kwa Derek kwa sababu mwamba upendo ambao alikuwa anampenda mwanzo Akom, asivi Akom hauoni tena. Derek baada ya kutoka pale akaenda moja kwa moja kwa mchipuko wake Kelly. Kafika hapa anamkumbatia makisi kama yote na nini. Sasa Kelly akawa ametumiwa message na Akom kwa sababu ni ndugu hawa. Akom anamuomba ushauri Kelly kwamba afanye nini ili mwanaume wake aweze kurudisha upendo kama ambao alikuwa nao zamani, kwa sababu sasa hivi anamuona mwanaume wake upendo hana kabisa. Lakini ndo hivyo, mwanaume ambaye Akom anamzungumzia ni Derek ambaye Kelly yuko naye hapa. Sasa Kelly akamwambia Derek kwamba da, kuna ndugu yangu anahangaika kweli, mwanaume wake anamtesa vibaya. Anasema upendo ambao mwanaume wake alikuwa nao mwanzo sasa hivi haupo tena. Sasa ananiomba ushauri afanye nini? Derek akasema kwamba da, yani mimi cha kumshauri huyo ndugu yako amuache huyo mwanaume kwa sababu hamfai kabisa. Kumbe mwanaume mwenyewe ni yeye mwenyewe. Basi bwana, baada pale kesho yake Derek hapa ameamka akakuta kimeseji ambacho Akom kaweza kukiandika. Anamwambia kwamba siku zote kila kukicha mimi najivunia sana kuwa na wewe. Mwamba akaamka akaelekea zake washroom, akakuta pia kimeseji Akom kamwandikia cha kimahaba. Akatoka pale jamaa anashuka chini, akakuta mezani pale kwenye breakfast yake pia kuna kimeseji ambacho Akom kamwandikia. Mwamba akatoka akaenda kwenye gari, akakuta pia kwenye mlango wa gari yake kuna kimeseji Akom kamwandikia. Hivi vitu vyote Akom anavifanya ili kujaribu kurudisha upendo wa Derek ambao alikuwa nao mwanzo, kwa sababu asivi Akom anamuona Derek kabadilika sana. Basi baada ya pale tunapelekwa ofisini kwa Akom. Akom bwana akanunua zawadi hapa kwa ajili ya mwanaume wake Derek. Sasa anamuuliza rafiki yake kwamba hii zawadi vipi ataipenda? Lakini rafiki yake Nancy akamwambia Akom, mbona naona kama unahangaika sana na huyo mwanaume, kwa nini? Akom akasema kwa sababu mimi nampenda sana, lakini asivi sioni ule upendo ambao alikuwa nao mwanzo kwangu, kwa hivyo najaribu kwa hali na mali kurudisha upendo wake. Lakini Nancy akasema hapana Akom, naona kama hii ni too much aisee. Tunarudishwa ofisini kwa Derek. Derek bwana naye yuko hapa na rafiki yake. Derek anamwambia natamani sana nimwache Akom kwa sababu moyo wangu haumpendi tena, moyo wangu uko kwa Kelly. Sasa rafiki yake akamwambia kwamba kwa nini usimwache? Akasema natamani kumwacha lakini nashindwa jinsi ya kufanya, yaani nifanye kitu gani ili nisiumize moyo wa Akom. Sasa rafiki yake akamwambia hakuna staili yoyote ya kumwacha ambayo utaitumia Akom asiumie moyo wake, kwa sababu ameishi na wewe kwa takriban miaka 5, kwa hivyo hakuna chochote utakachokifanya usimuumize Akom. Basi baada ya pale Derek akawa amerudi nyumbani, kamkuta hapa Akom. Akom ana furaha kweli kweli. Akamwambia Derek, nimekuandalia chakula kitamu sana leo, natumaini utakipenda. Derek akasema mimi nimeshakula huko nilipotoka. Akom akamwambia tafadhali Derek, nimechukua muda wangu mwingi sana kuandaa hiki chakula kwa ajili yako, hebu hata onja tu. Basi Derek akawa amekubali bwana, akaenda pale mezani akachota kijiko cha kwanza, akamwambia okay, chakula kitamu kweli kweli. Akom akasema basi naomba nikulishe mwanaume wangu. Derek akasema hapana, nitakula mwenyewe. Yaani mwamba moyo wake haumpendi vibaya Akom, moyo wake umetekwa vibaya na Kelly. Basi baada ya pale wakawa wameingia chumbani. Akom akamwambia Derek, hivi unaonaje leo kama tukiangalia movie kwa pamoja? Kwa sababu imepita kipindi kirefu sasa hatujafanya hivyo. Akom anajaribu kwa kila namna kurudisha upendo wa Derek ambao alikuwa nao mwanzo, lakini ndio hivyo, mwamba katekwa na mwanamke mwingine. Sasa wakiwa hapa wanaangalia angalia movie, Derek akamwambia kwamba Akom, tuweze tukazungumza kidogo. Akom akasema ya. Derek akasema Akom, nimekaa na wewe kwa takriban miaka 5 sasa, lakini Akom, moyo wangu nimejaribu kulazimisha, lakini naona unakataa. Akom, mimi sina upendo kabisa kwako.
Nimejaribu kufosi moyo wangu lakini imeshindikana. Aisee, Akom moyo wake uliuma, akabaki ameduaa kama vile roboti. Mwamba akaendelea kwa kumwambia kwamba naomba unisamehe sana, lakini hiyo ndo hali ambayo naipitia, sikupendi Akom. Akom akamwambia au kwa sababu mimi sio mweupe? Derek alishtuka kweli kweli, akajiuliza Akom amejuaje hili? Lakini tunakumbuka mwanzo wa movie kabisa Akom alimsikia Derek akisema kwamba mwanamke wa maisha yake ni mweupe mwembamba. Akom akasema baada ya kukaa na mimi kwa takriban miaka 5, leo unasema unipendi? Derek akamwambia kwamba sina cha kufanya mama, huo ndo ukweli wa moyo wangu. Akom alimaindi akamwambia toka mbele ya macho yangu. Sasa Derek akamwambia niende wapi, hapa ni nyumbani kwangu. Akamwambia toka, sitaki kukuona. Basi Derek akamwambia okay, hakuna shida, nakupa siku 2, mimi nitakuacha, nakupa siku 2, lakini naomba ufikirie sana kuhusiana na hicho kwambia. Mwamba akawa ameondoka mle ndani. Akomu akabaki analia vibaya. Mwanaume ambaye amekaa naye kwenye uchumba kwa takriban miaka 5, leo ndo hivyo anasema ampendi. Baadaye rafiki yake Akomu ambaye ni Nancy akawa amekuja hapa, Akomu akamwelezea kila kitu. Aisee, Nancy alisikitika sana. Nancy akasema lakini Akomu, red flag zote uliziona, yani dalili zote uliziona, lakini ukazipuuzia wewe. Hata mimi pia nilikuwa nakwambia kwamba Derek hakufai. Akomu akasema mimi nilimpenda sana Derek, sikutaka ku give up mapema, ndio maana nilikuwa najaribu kwa hali na mali kurudisha upendo ambao Derek alikuwa nao kwangu zamani, lakini ndo hivyo nimeambulia kuumizwa. Basi huku tunaoneshwa Derek pia kaenda kwa rafiki yake, amemweleza rafiki yake ukweli kwamba bwana, mimi nimemchana na nimemwambia simuhitaji katika maisha yangu. Rafiki yake Derek akamwambia hapana ise, hicho kitu sawa umekifanya, ila kiukweli umemuumiza sana yule binti. Umekaa naye kwa takriban miaka 5, unadhani atakuwa katika hali gani? Derek akasema lakini siwezi kukaa na mtu ambaye simuhitaji katika maisha yangu mzee. Baadaye tunaoneshwa Akomu akampigia binamu yake Kelly na kumweleza ukweli wote kilichotokea baina yake na mchumba wake. Aisee, Kelly alisikitika sana, akamwambia Akomu pole sana kwa hilo, lakini move on, wewe ni mzuri sana, utapata mwanaume ambaye atakufaa katika maisha yako. Lakini Kelly pia akamwambia Akom kwamba Akom, hizi siku mbili tatu ambazo hauko sawa, naomba uje ukae na mimi hosteli kwangu mpaka pale utakapokuwa sawa na utaendelea na maisha yako. Akomu akawa amekubali kwa hilo. Muda si mrefu Nancy naye akawa amekuja hapa kwa Akom. Nancy akamwambia Akom, unaonaje kama siku mbili tatu hizi ambazo hauko sawa uje kwangu pale tukae wote? Akomu akashangaa kweli kweli kwa sababu Kelly amemwambia aende akaishi naye hosteli. Nancy naye amekuja anamwambia wakaishi wote nyumbani. Akomu akaona da, ana watu ambao wanamjali kwelikweli. Akamwambia rafiki yake Nancy, asante sana kwa hilo, lakini ndugu yangu Kelly pia ameniambia nikaishi naye hosteli, kwa hivyo mimi nitaenda kukaa kwa ndugu yangu, lakini pia asante sana kwa kunijali rafiki yangu. Nancy akasema hakuna shida Akomu, wewe ni wangu, na kama utahitaji msaada wangu wowote ule basi usisite kunijuza. Akomu akasema hakuna shida. Basi baadaye Akomu yuko hapa ameshajiandaa na kila kitu ili kuondoka hapa nyumbani kwa Derek. Akaamua kuvua ile pete ya uchumba ambayo kaiweka kidoleni kwake kwa takriban miaka 5. Leo Derek amemwambia hamtaki. Basi akawa ameitupa pale kitandani na kuondoka mle na kwenda kwa ndugu yake Kelly. Alipofika Kelly akampokea, akamsimulia vyote vilivyotokea. Kelly akamwambia kwamba pole sana, lakini wewe ni mwanamke mzuri sana, natumaini utapata mwanaume ambaye atakupenda na kukujali sana. Sasa wakiwa pale wanazungumza, Derek akawa amempigia simu Kelly. Derek amekuja na ombi kwa Kelly, anamuomba Kelly wakakae wote pale nyumbani kwa siku mbili tatu. Kelly akamwambia Derek kwamba mimi nishakwambia siwezi kulala usiku kucha na mwanaume ambaye hajanioa. Derek akaona hapa kuzungumza sana ni kupoteza muda. Mwamba akamtumia milioni 1 naira Kelly. Derek akamwambia Kelly, acha kuongea sana, angalia meseji kwenye simu yako. Kelly kuangalia akakuta milioni 1 naira imewekwa kwenye akaunti yake. Pale pale Kelly akalegea, akamwambia Derek, basi nitakuja nikae na wewe siku 2. Derek akasema hapana, utakaa na mimi wiki moja. Kelly akasema hakuna shida. Sasa baada ya kukata simu, Akomu alikuwa anasikiliza mazungumzo yao yote. Akomu akamuuliza Kelly, yani kwenda kwa mwanaume wako ni mpaka kutumia hela? Kelly akasema ndiyo, mimi bwana hakuna kitu nathamini kama muda wangu. Siwezi kwenda kukaa na mtu ambaye hajui thamani yangu. So ili nijue kweli anajua thamani yangu, lazima nipe pesa. Aisee, Akomu alishangaa kweli, kwa sababu hiyo kitu yeye hajawahi kuipitia kabisa katika maisha yake yote. Lakini ndo hivyo, kila ambacho Akomu hajawahi kufanyiwa na mwanaume wake Huyo huyo mwanaume leo anamfanyia Kelly pasipo Akom kujua. Basi baada ya pale Kelly akawa amejiandaa ili aende huko akaishi na bwana wake. Akamwaga Akom kwa kumwambia kwamba endapo utajihisi mpweke na nini, usisite kunipigia simu, mimi nitarudi haraka na mara moja. Kelly akamwambia hakuna shida, mimi niko sawa kabisa. Basi wakakumbatiana pale, kisha Kelly akaondoka. Akaenda mpaka nyumbani kwa Derek. Derek alifurahi kweli kweli kumwona Kelly. Mwamba hakuchelewesha, akambeba mtoto na kumpeleka chumbani kwenda kumpa kilichomleta. Kesho yake Kelly akawa ameandaa breakfast hapa. Ameandaa kitu kinaitwa egg sauce. Sasa amekuja hapa Derek kuonja kile chakula, mama jamaa kidogo nusu atapike. Kelly akamwambia baby, vipi, kwani chakula kibaya? Derek akasema hapana, ni kitamu kweli kweli. Umesema kinaitwa nini? Kelly akasema kinaitwa egg sauce. Akamwambia mimi nimejifunza kutoka YouTube, kwa hivyo sijawa mtaalam sana. Akasema ya, hata mimi naona siku nyingine utajifunza na utakuwa mpishi mzuri zaidi. Basi jamaa akajikaza pale kula kile chakula, lakini ni kibaya vibaya. Basi jioni jamaa ametoka kazini akamkuta Kelly yuko hapa, akamkumbatia na kumwambia pole sana, najua umekaa mpweke na nini. Kelly akasema hakuna shida, sulikuwa kazini, kwa hivyo kuwa na amani kabisa, mimi niko sawa. Basi baada ya kumaliza wiki, Kelly pale nyumbani kwa Derek akawa amerudi kule hosteli kwake. Sasa amekuja na Derek hapa mpaka chumbani kwa Kelly, lakini kwa bahati mbaya Akom alikuwa yuko bafuni anaoga. Sasa Kelly akawa amemuita Akom ili aje amuone shemeji yake, lakini Derek akasema hapana, mtu yuko bafuni, huwezi kujua labda atatoka uchi na nini, kwa hivyo mimi naomba niondoke. Kelly akasema okay, hiyo na yenyewe ni point, anaweza akatoka hata bila kuvaa. Basi Derek akawa ameondoka pale pasipo kuona na Akom. Akom ametoka hivi akakuta Derek tayari kaondoka. Kelly akamwambia da, umechelewa kidogo tu, ungemuona shemeji yako bwana. Akom akasema kwamba inabidi aje ajitambulishe kwangu, mwambie bila mimi kupitisha hawezi kukuoa wewe. Basi bwana, baada ya siku mbili tatu kuwa zimepita, Kelly akawa sawa rasmi, akarudi kuendelea na kazi ofisini. Basi bwana, rafiki yake Nancy yuko hapa wanapiga piga stories hapa na pale na nini. Sasa wakiwa pale, bosi naye akawa amekuja hapa kwa Akom. Sasa Nancy akabidi atoke. Bosi akamwambia Akom, pole sana kwa yote ambayo yamekukuta. Akom akasema unajua? Akasema yeye anajua, unajua mimi nakujali sana, kwa hivyo hakuna kitu ambacho kitakupata wewe alafu mimi nisijue. Bosi akasema Akom, unaonaje kama ukipata muda angalau tukatoka out for dinner na nini? Akom akajaribu kukataa, lakini bosi akamuomba sana. Basi Akom akamwambia hakuna shida, tutapanga siku na tutatoka. Baadaye Kelly akarudi nyumbani, yuko hapa, yuko na binamu yake Kelly. Sasa Kelly anasema kwamba birthday yangu Akom imefika, imekaribia, na birthday yangu itafanyika nyumbani kwa mchumba wangu D. Kwa hivyo naomba na wewe kama ndugu yangu, rafiki yangu uwepo pia. Akom akasema hakuna shida, wewe ni ndugu yangu, jambo kubwa kama hilo nitakosaje kuwepo? Basi wakawa wamekubaliana pale. Zikapita siku mbili tatu, siku ya birthday ya Kelly ikawa imefika. Sasa Akom ametumiwa location na Kelly hapa. Akom yuko na rafiki yake Nancy. Sasa cha ajabu ni kwamba wanaona mtaa ambao Kelly anasema ni kwa mpenzi wake ndo hapo hapo nyumba ya Derek ilipo. Lakini hilo halikuwashangaza sana. So ikabidi wampigie simu Kelly ili aje wachukue. Sasa wakiwa pale wanashangaa, wanamuona Kelly anatokea ndani ya nyumba ya Derek. I say hiyo kitu iliwashtua kweli kweli. Sasa Nancy akamwambia Akom asiende, wageuze warudi. Lakini Akom akasema hapana, twende huko huko ndani, leo kitaeleweka. Huku ndani tunaoneshwa Kelly akawafuata marafiki zake Derek na kuambia I say binamu yangu amekuja, so changamkeni changamkeni, yule yuko single, kwa chukueni namba na nini. Rafiki zake Derek akasema kwa hilo hakuna shida, limeisha shemeji. Basi Kelly akawa amewafuata kina Akom, amefika amewaingiza ndani. I say uso kwa uso Akom na Derek, kila mmoja akamshangaa mwenzake. Sasa Kelly hajui lolote, akamwambia jamani, vipi kwani mnafahamiana? Mashemeji huku pia macho yakawatoka, kila mmoja anashangaa, vipi imekuwaje tena? Akom akasema Derek, baada ya kunichezea mimi ukaona haitoshi, umeamua kwenda kutoka kimapenzi na ndugu yangu. Aisee, Kelly baada ya kusikia vile akamwambia huyu ndo Derek. D, wewe ndo Derek? Aisee, Derek akamwambia kwamba Kelly, sikiliza, mimi naweza nikakuelezea ilivyokuwa. Kelly akamwambia unielezee nini? Utaniambia nini wewe ili nikuelewe? Umenidanganya ndani ya miaka miwili kwa kuniaminisha niko peke yangu, lakini kumbe mimi nilikuwa mchepuko alafu mchumba ni dada yangu. Derek akasema kwamba mimi jamani, sikuwa najua kama nyie ni ndugu.
Lakini Kelly, mimi nakupenda sana wewe na kuhitaji wewe katika maisha yangu, ndio maana nimeamua kumwacha Akomu ili niwe na wewe, nakupenda sana. Akomu akawa ameondoka mle ndani kwa Derek akamwambia Kelly, mimi nakupenda sana na kuhitaji katika maisha yangu, wewe ndo mwanamke ninayekupenda mimi na sio Akomu. Kelly akasema kwa hili aisee, mimi hapana, siwezi kuwa na mwanaume kama wewe. Kelly akaingia ndani na kubeba mabegi yake na kuondoka mle. Derek akajaribu kumbembeleza Kelly, lakini Kelly hakutaka kuelewa. Jamaa akapagawa kweli kweli. Basi akafukuza watu wote ambao walikuwa wamekuja pale kusherehekea birthday ya Kelly, akawaambia tokeni humu, birthday imeisha. Basi wakabaki mle marafiki zake Derek. Derek anawaambia jamani, mimi inabidi yule mwanamke tumfate, siwezi kuishi bila yule mwanamke, nampenda sana. Basi marafiki zake wakawa wanamtuliza pale, wanamwambia Derek tulia, punguza jaza. Basi baada ya pale Kelly na Akomu wakawa wamerudi chumbani kwao na wako hapo wanadiskasi kwamba da, sasa hii imekuwaje hii? Kelly anasema kwamba yote haya nimesababishwa na mimi. Akomu akasema hapana, hujasababisha wewe, kwa sababu hakuna kati yetu aliyekuwa anajua. Kwa hivyo haya sio makosa yetu wote, na wala hatuna haja ya kujilaumu wenyewe, bali tumlaumu yule mwanaume mpumbavu aliyefanya mioyo yetu leo imeumia kiasi hiki. Basi wakawa wamekumbatiana pale. Baadaye Derek bwana akawa amekuja hapa kwa Kelly. Kelly akawa ametoka akamkuta Derek yuko hapa. Kelly akamwambia Derek, umefuata nini hapa? Derek akasema nakupenda sana Kelly, wewe ndo mwanamke ambaye nakuhitaji katika maisha yangu, siwezi kuishi bila wewe. Kelly akamwambia kwamba ukiendelea kunisumbua nitakuchukulia RB, toka hapa. Basi Kelly akawa amerudi ndani kwa hasira kweli kweli. Jamaa akawa amerudi nyumbani kwake akaona msaada wake ni pombe. Sasa jamaa yuko hapa anapiga pombe, rafiki yake akawa amekuja hapa na kumkuta jamaa anajipiga mapombe, akamnyang'anya pombe na kumwambia hivyo umekuwa kichaa. Derek akasema nampenda sana Kelly, moyo wangu unauma, siwezi kuishi bila yule mwanamke. Akasema sasa huwezi ukampata yule mwanamke kwa kunywa mapombe. Upande wa pili tunaoneshwa Akom pamoja na bosi wake bwana, kama ambavyo waliahidiana kwamba ipo siku atatoka out for dinner na nini. So leo ndo hivyo, siku imefika na wametoka out. So bosi ikabidi ajieleze bwana kwa Akom, akamwambia Akom, lengo la kukwambia tuje out mamangu sio kula tu, bali pia nataka nikwambie kitu ambacho kimo ndani ya moyo wangu. Akom, kama unavyojua mimi nimekupenda wewe toka muda mrefu sana, lakini ndo hivyo, nilikuwa sina namna kwa sababu ulikuwa upo kwenye mahusiano yako, lakini kwa sasa Akom hauko nayo tena hayo mahusiano. Akom, tafadhali naomba nafasi ndani ya moyo wako, nakupenda kweli kweli. Basi Akom akamwambia kwamba kama kweli unanipenda basi nioneshe kwa vitendo, ni treat kama queen ili kweli nione unanipenda. Akomu amefanya hivi kwa sababu aliambiwa na Kelly kwamba mwanaume ambaye anakupenda atakutreat kama queen, atakuspoil, atakupa pesa, atakufanyia vitu vizuri. Sasa Akomu yeye alikuwa bado hajapitiaga hiyo moment, kwa hivyo anataka aione kwa huyu bosi wake Larry, kama kweli anampenda basi amtreat kama queen ili Akomu aone kweli anapendwa. Bosi akasema hakuna shida, kwa hilo mama limeisha. Aisee, nitakufanyia vitu vizuri mpaka hutatamani kukaa mbali na mimi. Akomu akamwambia nafasi unayo. Basi bwana, baada ya pale Akomu akawa amerudi nyumbani, yuko hapa na ndugu yake Kelly. Sasa Akomu akamwelezea Kelly kila kitu kilichotokea kati yake na bosi wake, na Akomu akamwambia ndugu yake kwamba mimi rasmi bwana, sasa hivi nimeamua tu niingie katika mahusiano na bosi wangu kwa sababu amenipenda kwa muda mrefu sana. Akomu akamwambia Kelly, mimi naomba nikushauri kitu wewe. Kelly akasema unishauri nini? Akomu akasema Kelly, hivi unajua Derek anakupenda sana. Derek wewe ndo mwanamke wa maisha yake. Derek nilimsikia kwa masikio yangu anasema anapenda mwanamke kama wewe. Kwa hivyo kama na wewe moyo wako unampenda Derek, basi nawaombeni myamalize, mkae chini myaongee. Mimi sina shida kabisa, nimesha move on na maisha yangu. Kitu ambacho nakitaka kwako ni kukuona ukiwa na furaha, ukiwa na mwanaume ambaye anakupenda, mwanaume sahihi katika maisha yako. Kelly akamwambia kwamba hapana, mimi kwa kweli siwezi kuwa na mtu kama yule. Kelly akasema Akom, wewe ni mwanamke wa tofauti sana, wewe ni mwanamke mwenye moyo wa pekee. Aisee, sijawahi kuona mtu kama wewe dunia hii. Basi wakakumbatiana pale na nini. Kesho yake Akomu akiwa ofisini kwake, Derek bwana akawa amekuja hapa leo. Sasa Akomu akashangaa kweli kweli kumwona Derek ameingia humo ofisini kwake. Derek akamwambia kwamba Akomu, najua umeshtushwa sana na ujio wangu, lakini Akomu, naomba unipe nafasi kidogo tu tukae chini tuzungumze. Basi Akomu akawa amekubali, wakakaa chini kuzungumza. Derek akamwambia Akomu, nimekuja hapa kwa lengo moja tu, Naomba unisamehe sana kwa yote niliyokufanyia. Nimekuja kukuomba msamaha kwa sababu nimekuumiza sana. Naomba unisamehe. Akom akasema mimi nishakusamehe na nimesha move on na sasa nina mahusiano mengine. Derek akasema nimefurahi sana kusikia hivyo Akom, na kutakia heri na baraka tele katika maisha yako. Napenda nikuone ukiwa na furaha siku zote. Derek akasema Akom, lakini pia nina ombi moja, naomba unisaidie. Akom akasema kitu gani? Derek akasema ili ombi huenda litakufanya unione mimi ni mpumbavu. Ili ombi unaweza ukalitafasiri kwamba labda nimekudharau, lakini naomba usichukulie hivyo. Akasema kitu gani? Derek akasema Akom, naomba unisaidie kuniombea msamaha kwa Kelly. Nampenda sana yule mwanamke, namuhitaji katika maisha yangu, na kuomba unisaidie katika hilo. Basi zikapita siku mbili tatu. Siku moja Akom akawa ameandaa dina hapa. Sasa akawa amemwalika rafiki yake ndugu yake Kelly. Basi wako hapa wanapata dina na nini. Mara ghafla bwana akawa ameingia Derek hapa. Kelly alikuwa hajui hili. Mchongo umesukwa na Akom na Derek. Kelly akasema Akom, umenifanyia nini hiki? Huyu mtu amefuata nini hapa? Nishasema mimi simuhitaji huyu. Akom akamwambia Kelly, hebu kaa chini. Huyu amekosea, amekiri amekosea, anaomba nafasi kwako, anakupenda kwa dhati, mpe nafasi, msikilize. Akom akawa ameondoka pale, akamwacha Kelly na Derek. Basi jamaa akaanza kuomba pale misamaha za kutosha. Kelly bwana hakuwa na cha kufanya tofauti na kumkubalia, kwa sababu ni anampenda vibaya Derek na Derek anampenda sana Kelly. Basi bwana, baada ya pale, kesho yake ofisini rasmi Akom pamoja na bosi ni wapenzi. Nancy yuko hapa anachekacheka tu. Tunarudishwa nyumbani kwa Derek. Kelly amepika hapa chakula, lakini kichakula chumvi ni nyingi balaa. Sasa Kelly anamuuliza Derek vipi? Derek akasema chakula ni kitamu kweli kweli, lakini chumvi imezidi kidogo. Sasa Kelly akamwambia kwamba basi acha kula hicho, labda tuagize na nini. Derek akasema hapana, tutakula hiki chakula, tutaenjoy hiki chakula, kisha tutaingia jikoni, nitakuelekeza jinsi gani ya kupika chakula kizuri. Kelly akasema kweli eh? Derek akasema ya, nakupenda sana, kwa hivyo nitakufundisha kila kitu. Na hapo ndo tunakuwa mwisho wa hii ngoma yetu ambayo inaitwa Breath on Me.